Kulikoni mpaka wanafunzi wa sekondari wanakamatwa? Kulikuwa na nini? Chanzo ni nini mpaka wanafunzi hawa wanakamatwa? Ndaki William, hii taarifa inawezekana ikawa ni ya kutamausha kwa wazazi, walezi na jamii. Inakuwaje wanafunzi wa shule ya sekondari wanatiwa mikononi mwa dola ama wanakamatwa? Kulikoni?
Bwana, hii ngoja nicheke kidogo. Hii imetokea pale Tabora, si ndio bwana? Na kilichotokea ni kwamba wale wanafunzi wanatishia kufanya vitendo vya kihalifu shuleni, ikiwa ni pamoja na kuchoma shule. Yani wanafunzi wao wenyewe wanatishia, wanawatishia walimu. Sasa kama vipi sisi tutachoma shule? Sababu ni nini? Sababu ni kwamba kwa nini hatujafanyiwa mahafali?
Kwa hiyo mahafali tu.
Wanataka wachome shule. Rudia tena kuuliza maswali kwamba wanataka wachome shule.
Mahafali tu. Vijana hawa. Kizazi kipya hicho.
Bwana, unaona? Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora alifika eneo hilo pia kuzungumza na kuambia kwanza kukamata wale wanafunzi, lakini pia kama itoshi kuchukuliwa na hatua kali za kisheria. Lakini pia imekuwa ni fundisho. Unajua sasa hivi hivi vitendo vimepungua, namshukuru Mungu. Zamani ilikuwa kidogo tunasikia shule fulani imechomwa, wanafunzi watishia kuchoma shule. Sasa ni kama inataka kurudi. Kwa hiyo ni kama kuna kauzembe fulani, wanafunzi wanajisahau. Wanafunzi mnaosikiliza redio sasa hivi na hata waliopo vyuoni wametoka huku form 5 na 6, si ndio? Wametoka huku kwenye shule za boarding. Sasa mahafali yako BK kwamba mwaka huu hatutafanya. Huenda walimu walibainisha sababu za kutokufanya mahafali. Kweli mnataka kuchoma shule ambayo hamkuchangia hata cement, hata msumari?
Habari kubwa hii.
Unaelewa?
Habari kubwa hii.
Sasa ukijaribu kuwaza unajiuliza ni malezi ya shule, ni malezi ya nyumbani, ni malezi ya wazazi au ni malezi ya mtaani? Tuzungumze vizuri hapo kwamba mzazi unaonaje wewe kwa upande wako, labda utupe maoni yako. Kweli mtoto achome shule kwa sababu tu eti hajafanyiwa mahafali? Jaribu kuwaza kama shule ingechomwa, Uncle BK, ni hasara kiasi gani ingetokea? Kwanza hapo miundombinu ya shule ingeharibika. Maana yake tungeanza baada tuanze kurekebisha labda matundu ya choo turekebishe, tupake rangi upya, tunaanza kuweka bati upya, tuanze kununua mbao upya, tununue madawati upya, sio kuna vitanda tuchonge upya. Kweli turudishane nyuma kwa sababu ya kutufanyia mahafali? Unaona mambo hayo?
Hili jambo hili ni jambo zito sana. Tukasikilize basi. Hebu tumsikilize mwalimu mkuu huyu akitueleza nini ambacho kimejiri, hali iliyopelekea kutaka kuwatimua hawa wanafunzi shule nini. Mwalimu, karibu tuambie nini ambacho kimepelekea.
Wana mpango wa kufanya jogging barabarani
Karibu sana mwalimu.
katika shule yetu hii. Wakati mitihani inaendelea, ilitokea taarifa kwamba wapo baadhi ya wanafunzi wana mpango wa kufanya jogging barabarani baada ya kumaliza mitihani. Lakini tulipokuwa tunaendelea kufuatilia kujua tatizo ni nini, ikabainika kwamba hili darasa la kidato cha sita limekuwa na changamoto kwa ambazo walimu wameendelea kuzicontrol kadiri ya uwezo wao kwa muda mrefu. Changamoto zenyewe ni baadhi ya watoto kuwa na simu ambazo watoto walimu wamezikazania kuzikusanya, lakini wakienda wanakuja na zingine. Lakini kumekuwa na utorokaji wa wanafunzi kutoka eneo la shule kwenda nje ya shule. Lakini wakati mwingine wakitoroka, wakiwa wanarudi, ili wasionwe, wana switch off umeme, kwa maana wanazima umeme, shule yote inakuwa giza, ili wanapoingia isitokee kwamba kuna mtu anawaona.
Wanafunzi wenzenu wapo ambao tumewashikilia, wapo polisi pale waliomaliza mitihani hapa. Kwa sababu ya vurugu zilizokuwa zimejitokeza, zinazoenda kujitokeza walizozipanga, Mamlaka ya shule iliamua hakuna kufanya mahafali. Wenzenu wakajiandaa kuchoma shule hii. Tunao polisi pale. Hao wazee wote waliosoma, mpaka mkuu wa jeshi la polisi nchini amesoma hapa, na viongozi wengine wakubwa wengi wa nchi hii, wangechoma hii shule, mngesoma nyie hapa leo? Sasa ni hivi, nimekuja kuambia kila anayemaliza mtihani wake, kazi mbili tu. Ya kwanza, unaingia bwenini, unatoka getini hapo mpaka stendi. Huo ndio msamaha niliowapa. Nilitaka kila anayemaliza alale polisi pale, wazazi wake wamfuate polisi, lakini tusiende huko, wale wahalifu wapo pale na hakuna mahafali. Nenda kafanyie kwenu mahafali, na nyumba kachome za kwenu. Majengo ya serikali waachie wanafunzi hao form 5 waendelee kusoma hapa. Wewe umekuwa kachome za kwenu huko kijijini kwenu. Mahafali nenda kafanye nyumbani kwenu na ndugu zako. Hatutaki kuona sura ya mtu aliyemaliza mtihani hapa. Viongozi wote hao wa mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ambayo ina wajibu wa kulinda usalama wenu, mnalala, mnaamka, mnaingia madarasani, hakuna kuwabuguzi, alafu mchome shule. Tumekaa hapa. Unatembeaje form 6 umevua nguo unafanya jogging?
Sasa huyu wa pili hapo ndio mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Chacha.
Umesikia hayo bwana? Vijana wamevua nguo wanafanya jogging.
Unajua unapoitwa
Yaani unachoma shule tu kwa sababu eti hakuna mahafali.
hakuna mahafali. Unapoitwa
Na wakati uongozi wa shule umeshapanga safari hii, jamani, sisi hatuna mahafali kwa sababu za msingi.
mahafali kwa sababu tena kwa sababu za wa viashiria, yani kuna viashiria vya wao wenyewe walitaka kufanya vurugu kwenye mahafali.
Hivi hao wanafunzi na watoto wetu wanaupata wapi ujasiri?
Ndio.
Kuna nani nyuma yao ambao wanawaongoza kufanya vitu vya hovyo? Maana hivi ni vitu vya hovyo. Sasa unajiuliza hawa watoto wanapata wapi huu ujasiri? Na kama kuna mtu ambaye anawaongoza kufanya hivi, kwa malengo gani? Kwa nia gani? Lengo ni nini?
Sasa
Ni kuwapoteza hawa watoto, ni kuwapotosha hawa watoto, ama ni nini?
kwa shule kama Milambo wametoka pale viongozi wengi sana na yani tuseme ni hazina, ile shule ni hazina, ni kitu ambacho ni cha kujivunia sisi kama taifa. Sasa vijana tu mmekuja mnataka mchome shule na form 6. Unajua unapoitwa msomi wa kidato cha sita, tunatarajia kwamba wewe utakuwa umepevuka vizuri kiakili, kiufahamu, lakini pia unaelewa mambo mengi ambayo yanaweza kusaidia jamii. Kwa maana hiyo tunakuhitaji huku sasa uje usaidie jamii. Hapo unaenda level ya chuo kikuu, unaenda kusomea utaalamu au kuchukua fani ili uje usaidie jamii. Sasa jaribu kuwaza, msomi wa kidato cha sita anataka achome shule kwa sababu hajafanyiwa mahafali. Mahafali ina mchango gani kwenye elimu yako?
Basi nataka wa vibe tu
Mchezo mziki, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasema kafanyie mahafali au kachome kama ni kuchoma ni rahisi, sikachome ya kwenu.
nyumbani kwenu, na kama unataka kuchoma nyumba kachome kwenu kijijini. Ukishamaliza hapa, wewe fungasha virago vyako, chukua vitu vyako, toka getini, nenda nyumbani.
Chukua vitu vyako, toka getini, safari.
Mimi nafikiri kuna kitu cha kujifunza sana na haileti picha nzuri. Wewe form 6 ambao unamaliza masomo yako unaondoka shule, kuna watoto form 1 ambao ni wadogo zako wanakuangalia, wanapaswa kuiga tabia njema kutoka kwenu.
Wanakuangalia.
Sasa wewe leo ambaye ndo kiongozi kiranja ambao unawaacha watoto shule unawafundisha tabia kama hiyo, hawapaswi kufanya vitu ambavyo haviendani na maadili ya kiwanafunzi. Lakini tunawategemea sana wanafunzi wetu. Chonde, mnapokwenda kufanya maamuzi, tumieni hekima na busara ili muweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Sasa ni
Tulizungumzia masuala ya maamuzi sahihi hapa. Sasa hapo kulikosekana busara, kulikosekana busara na hekima.
hapo sasa hekima haijatumika. Hapo hekima haijatumika.
Sijui umeelewa. Jana tulizungumzia mambo.
Yeah.
Kwa hiyo utaona ni namna gani kwamba hawa wasomi walishindwa kutumia busara na hekima, na hawapaswi kuwa hivyo kwa sababu hawa ni vioo vya jamii ambayo inawaangalia huku mtaani.
Lakini pia kama itosha Ngobike, ni najaribu kuwaza kwa mzazi ambaye mtoto wake tayari yupo kituoni sasa hivi kwa tuhuma hizi za kutaka kuchoma shule. Huenda akija nyumbani mtoto ni mpole kweli kweli.
Mpole kabisa, huwezi kudhania. Na kama mzazi akipigiwa simu, bwana fulani amekamatwa kwa sababu alitaka kuchoma shule, wewe mwanafunzi unajisikiaje? Hata wewe ambao unaenda shuleni sasa hivi ni mwanafunzi unasikiliza redio, aidha umeipita tu kwenye kijiwe cha bodaboda, aidha umeipita kwa saluni, unajisikiaje eti tulikupeleka shule ukasome, tunakuja kukuijia kituoni kwa tuhuma?
Ya, nafikiri sio jambo jema na wazazi tunapaswa kuzungumza na watoto wetu, japokuwa tunajitahidi sana kuzungumza na watoto wetu, na time nyingine nayo kuna ile kuiga kwa tabia. Mtu anaweza akatoka huku yuko vizuri, lakini akifika shule anakutana na makundi ambayo sio mazuri, anaiga tabia na mambo yanakuwa yanaharibika kama hivyo, na mwisho wake ni mitihani. Mimi nafikiri tuige tabia nzuri na njema tunapokuwa katika maeneo ya kazi.